Katika kuboresha miundombinu kwa ajili ya kuboresha mafunzo ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, serikali imetekeleza yafuatayo. Imebainisha shule 96 za sekondari, kati ya hizo 28 za serikali, 68 binafsi, ambazo zimeanza kutekeleza mitaala ya mkondo wa amali kwa mwaka 2024. Imekamilisha ujenzi wa vyuo 29 vya mafunzo ya ufundi na ufundi stadi, kati ya hivyo 25 ni vya wilaya na 4 ni vya kiwango cha mkoa. Vyuo 25 vya VETA vya wilaya vimeanza kutoa mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi. Aidha, serikali imetoa vifaa vya kufundishia, mitambo na kompyuta 20 kwa kila chuo kwa lengo la kuimarisha mafunzo kwa vitendo. Tatu, imeanza ujenzi wa vyuo 64 vya VETA vya wilaya kikiwemo chuo cha VETA cha Mwino ambapo ujenzi wa chuo hicho umekamilika kufikia asilimia 83. Kadhalika, serikali imejenga chuo cha VETA cha kiwango cha mkoa katika mkoa wa VETA na ujenzi unaendelea. Ujenzi huo umejumuisha majengo 18 kwa kila chuo cha wilaya na majengo 25 kwa chuo cha mkoa. Vile vile serikali inaendelea na ujenzi wa karakana 4 kwa ajili ya fani ya umeme, ufundi bomba, ujenzi na ufundi magari katika chuo cha VETA cha Kihonda ambapo ujenzi umefikia asilimia 25. Aidha, imekamilisha ujenzi wa awamu ya kwanza ya chuo cha ufundi Dodoma chenye uwezo wa kudahili wanafunzi 3000. Na nne, imekamilisha ujenzi wa hosteli ya wanafunzi wa kike yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 436 katika chuo cha ufundi Arusha, ujenzi wa madarasa 10 yenye uwezo wa kuwahudumia wanafunzi 1800 katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kampasi ya Pemba ambapo ujenzi umefikia asilimia 85, pamoja na hosteli mbili zenye uwezo wa kuhudumia wanafunzi 768 kila moja katika kampasi ya Karume Zanzibar ambapo ujenzi umefikia asilimia 49. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuongeza fursa za mafunzo ya amali kupitia vyuo vya amali kwa kutekeleza yafuatayo. Kwanza, imeongeza udahili katika vyuo vya elimu ya ufundi, yani Technical Education and Training Colleges, kutoka wanafunzi 171,581 kwa mwaka 2022/2023 hadi wanafunzi 235,804 kwa mwaka 2023/24. Ongezeko hili linatokana na kuongezeka kwa idadi ya vyuo vya elimu ya ufundi kutoka vyuo 465 vilivyokuwepo mwaka 2022/23 hadi vyuo 474 kwa mwaka 2023/24, na imeongeza uandikishaji wa wanachuo katika vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi, yani Vocational Education and Training Colleges, kutoka wanafunzi 380,748 mwaka 2022 na 2023 hadi wanafunzi 454,935 kwa mwaka 2023/24. Ongezeko hili linatokana na kuongezeka kwa vyuo vya mafunzo ya ufundi kutoka 687 2022/23 hadi kufikia vyuo 880 kwa mwaka 2023/2024. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha ushirikiano na taasisi na mashirika mbalimbali katika utoaji wa mafunzo kwa vitendo kwa vyuo na vyuo vya ufundi stadi kwa kutekeleza yafuatayo. Kwanza, imeendelea kushirikiana na taasisi na mashirika 22 kutoka sekta rasmi na kutoa fursa ya masomo kwa vitendo kwa wanafunzi 1128 na walimu 23 kwa lengo la kuhakikisha wanafunzi wa mafunzo ya amali wanapata ujuzi na umahiri utakaowezesha kujiajiri na kuajiriwa. Na imeanza utekelezaji wa programu ya Integrated Training for Entrepreneurship Promotion katika kanda 7 ambapo jumla ya wanufaika 2101 sawa na asilimia 105 ya lengo walipatiwa mafunzo katika fani za ushonaji, kilimo, uvuvi, mamalishe, mapishi na ufugaji kupitia VETA. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imeendelea kuimarisha mafunzo kwa vitendo kupitia utaratibu wa uwanagenzi kwa wanafunzi wa vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kwa kuwajengea uwezo walimu 16 na walezi 19 kuhusu utekelezaji wa mafunzo ya uwanagezi pacha. Aidha, imetoa mafunzo kwa wanafunzi 376 ambapo programu za mafunzo ya uwanagezi 195 na programu ya kukuza ajira na ujuzi kwa vijana 181 katika fani za umeme wa viwandani na nishati ya jua, ufundi vipuri, ufundi majokofu na utayarishaji wa vyakula.